Nilianzisha nikiwa na mtaji wa shilingi 1,500. Nikaenda kununua dagaa pale Sikonge. Nikakuta dagaa kilo wanauza 2,600, nikapeleza 100. Ikabidi ninunue bunda la pipi. Bwana Yesu asifiwe. Ninachokwambia, Mungu akiamua kuwatia watu kwenye mikono yako wala hung'ang'ani. Akiamua kulitia soko kwenye mikono yako, watasema wewe ni mchawi. Kwa mzunguko mfupi sana, yani ile naenda kuuza mara moja ile, nikaja nimenunua tena na bunda la jojo. Natoka hapo nimebadilisha, naanza kununua kuku. Natoka hapo nimekuwa mfanyabiashara wa samaki. Kutoka hapo nimenunua na baskeli. Nilikuwa mwanafunzi wa kwanza nikiwa bado shule ya msingi kufungua kuwa mteja na mimi wa kujipanga NNMB. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa bado shule ya msingi. Wakati huo nimenunua na kamera. Nilikuwa nikifika sehemu hata kama walikuwepo wengine, kazi zinasimama. Amefika Oshika na Lufunga. Bwana Yesu asifiwe. Wanalufunga kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ikifika popote, iwe ni kwenye harusi, iwe ni kwenye gulio kule kwetu kule ni magulio. Yaani ukiingia tu, Bwana Yesu asifiwe, harufu yako inaenea kwa haraka sana. Nasema mchana wa leo kwa jina la Yesu, Bwana akaifanye harufu.